Sasa kutoka pale nikaanza kuuliza Bwana, so why? Ndio sasa nipate ufunuo wa the journey of Christ, the Son of God, from heaven all the way down to hell and then lifted back up to heaven. Ndio niweze kuelewa hiyo ndio mpangilio wa kusudi la Mungu kuruhusu shetani apotoke. Ndio Adam aweze kufahamu mabaya na mazuri, ndio achague mazuri. Ndio Adam aweze kufahamu uzima na mauti, ndio achague uzima. Ndio awe kiumbe kinachofanana na Mungu katika uchaguzi, lakini anachagua katikati ya vitu mbili ambazo ame experience. So vile nimesema ni kwamba it's a very difficult concept to preach, kwa sababu mara nyingi tunafikiria juu ya Mungu vile anatenda mambo mazuri peke yake, lakini the permission ya vile ambavyo Mungu anafanya kazi, saa ingine it begs questions, saa ingine kuna maswali. Basi kama in Revelation 12 kulikuwa na vita mbinguni na shetani alitupwa chini, na maandiko inasema in the book of John ya kwamba he shall be cast into outer darkness. Mbona hakutumwa kwa outer darkness mara moja? Kwa nini aletwe kwa ardhi? Kwa nini kuwe na tangazo ya kwamba ole kwa wale walio katika ardhi, maana shetani ameenda huko? Kwa nini apitie hapa? Why didn't he go straight to the outer darkness? Na maswali mengi ya kuuliza. Kwa nini tunapita kwa shida? Kwa nini tunapitia mahali ya maumivu ya namna hii? Kwa nini tunatoka kwa misingi iliyo na giza kubwa hivyo? Ndio tutamani nuru, ndio tuletwe kwa nuru, ndio tupate kutamani kufahamu njia ya Mungu ya kutoka kwa hiyo giza kuingia kwa nuru. Mara nyingi na hili ni jambo personal experience, na kwa sababu juzi tumefundishwa ya kwamba those experiences are not supposed to be to bring shame. Kuna njia Mungu ananitumia katika the ministry of healing, lakini kitu ya ajabu ni kwamba hiyo ministry of healing naturally katika mwili wangu, vile Mungu hunifundisha ya kwamba anaponya mtu ni kwamba analeta uchungu katika mwili wangu, lakini nimekuja kuelewa ile uchungu inapita mahali ambapo nishawahi umia. Kuna siku I had an accident, nikaumia kwa hii mguu. Now I know by experience ya kwamba wakati ambapo Mungu anaachilia uponyaji wa mifupa, ninasikia uchungu mahali niligongwa. Immediately nikisema Bwana anaponya mtu aliye na shida ya mfupa, ninapona. I don't know whether you can understand that. Nishawahi pata shida kubwa sana, tulipigana vita kubwa sana ya typhoid. Now I even know the smell of typhoid, maana naisikiaga kutoka kwa tumbo yangu, na sasa sina typhoid. When I smell that spirit naturally, then I speak it, uchungu kwa tumbo yangu inaisha, na yule alikuwa na uchungu hiyo anapona. It's a natural experience. Ni vile Mungu ananitumia. It's not common to everyone. Lakini nilisikia sasa mwalimu wetu wa masomo ya unabii akitufundisha hiyo jambo, akasema kuna the physical manifestation of the word of revelation, na wakati mwingine inapita kwa miili yetu. So nikafahamu, oh, kumbe jambo hii inaweza kuwako. Now I know, kwa kila shida nilipitia, everything I went through, it was for the comfort of the body of Christ. Now I know. Niligonjekaga typhoid, sasa watu hupona typhoid. Niliingia kwa accident, now people get healed of accident issues. All issues of anomalies, vitu ambazo zinasumbua miili yao. Sasa nimetumia hiyo nikisimulia juu ya vile ambavyo nilikuja kufahamu after many years, vile ambavyo Mungu alikuwa ananisaidia. Tulienda siku moja kule Mombasa, nikiwa mchanga tu, nikagonjeka malaria, ile kugonjeka ile mbaya. And then After that I met one of our spiritual fathers, Reverend Daniel Odhiambo, ambaye siku moja nimembebea sanduku kwa sababu hakukuwa na mafuta ya gari, so vehicles zilikuwa zimesimama. So I carried his suitcase na nikamuuliza, mnaishi mahali ambapo kuna malaria nyingi, wewe huteseka nayo? Akaniambia no, mambo ya malaria alimalizana nayo. So akaniambia vile aligonjeka akafika mahali ambapo angekuwa afe, na kwa sababu aliamini Mungu kumponya, alieleza Bwana, there are only two things, either kile ninaamini ni cha kweli na utaniponya, au kile ninaamini si cha kweli, na basi inahitaji tu nikufe nikuje where I can find better truth. So akaniambia in the seventh day the Lord visited him and healed him and told him, because you trusted in me, I can trust you with a gift. Maana huyo ndiye mtu niliona ambaye it did not matter ugonjwa uko nao, akikuguza au uguze kitambaa ameshika na mkono, you got healed of any disease. So I had an interest. So akaniambia, whatever you lay down your life for, God will make you an avenue to comfort the church. Bwana asifiwe. Niseme hivi kwa sababu hili ni jambo Bwana amenizungumzia this year, na nimekuwa nikieleza mke wangu ya kwamba what we go through often is not about us, it's about the church and the ministry. Bwana asifiwe. So let's use this example in the book of Genesis chapter number 2. Nataka kusoma kutoka kwa verse number 21 na nitasoma kama ninaweza wekewa Kiswahili ni mzuri, maana leo naona Biblia yangu ya Kiswahili haiko karibu, although I can open my soft one. Angalia kama utaweza kufanya ukarabati hiyo mashini iwe ikiniletea scripture zote mbili. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Verse 22. Na ule ubavu alioutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Verse 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa wa mifupa yangu na nyama katika nyama zangu. Sorry. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Verse 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nilikuwa nataka kutumia this example, hii mfano, kuona vile ambavyo Mungu ametenganisha hawa watu walioishi katika mwili mmoja. Amewatenganisha kupitia kwa kuchukua ubavu wa mmoja, ametengeneza wa pili. Lakini huyu wa kwanza alipoamka, anasema safari imeanza ya hao wawili kuambatana na kurudi kufanyika mwili mmoja. So what is he explaining? It's a prophecy. Ni neno la kiunabii. Hili neno ni la kiunabii, linazungumza kuhusu Kristo, vile ambavyo Adamu alitwaliwa kutoka kwa Mungu na vile Mungu atamrudisha katika Mungu kupitia kwa Kristo. Kristo atakuja, wanadamu watabatizwa ndani ya Kristo, watarudishwa mahali ambapo walitolewa. This is the prophetic word. It's about Christ and the church. So Adam anaamka na kwa sababu yeye ako na pumzi ya Mungu, anajua kilicho ndani ya moyo wa Mungu na kilicho katika mawazo wa Mungu. Anazungumza hili neno kama neno la unabii kwa wote watakaokuja duniani, ndio waelewe safari yao, waelewe walitoka kwa Baba na wanarudi kwa Baba. Amen. Bwana atukuzwe. So maandiko inazungumza ya kwamba Kristo alikuja kutafuta na kurejesha. Neno ambalo linatumika pale kwa wokovu, Kizungu inasema he came to seek and to save. That word to save ni ile neno salvage. Linatolewa kwa mawazo kama vile meli huzama, inafika kule chini baharini, alafu inakuja inatafutiwa njia ya kurudishwa back to flotation. Ndio inaitwa, that process is called salvage. Amekuja kuchukua wale waliokuwa na uwezo ya kutawala juu ya maji, walizama, sasa amekuja kuwaleta tena katika wokovu. So it's a restorative word. Sio neno la kuonyesha maji ni baya. Unajua tunafikiriaga wokovu tunaokolewa kutoka kwa shetani. Not all salvation is like that.
No. Kuna wokovu ambao unafanywa kutoka hali moja hadi ingine, na hiyo hali ilikuwa ya muhimu katika kufahamu ya kwamba unahitaji wokovu. Neno hili limetumika pia katika kitabu cha Genesis chapter number 14, mahali ambapo Bwana Mungu anazungumza na Abrahamu, anampatia ahadi, lakini kisha anamweleza uzao wako huo tu nimekuaminia, nimekueleza utakuwa baba wa uzao mkubwa, utakuwa taifa kubwa. Wataenda ugenini, they will go into a strange land, they will be strangers. Hilo neno strangers, the connotation is heathen. Wataenda katika nchi, watahesabiwa kama watu wa mataifa, which is a very interesting thing, maana wakati hawa watu walipokuja Misri kupitia kwa Yusufu na kwa kuongozwa na Yakobo, walipofika, maandiko inasema hawa watu walikuwa chukizo kwa Wamisri, kwa sababu Wamisri hawafugi ng'ombe, hawafugi mifugo. Kwa hivyo wakawekwa katika nchi ya Goshen kwa sababu ni chukizo, the strangeness. Katika nchi hiyo wanahesabiwa kama kafiri. That's the word, they will be strangers, heathen. Wataonekana kama watu wasiokubalika. Hata sasa saa hii hapa katika dunia, everywhere in the world we are considered as heathen. Tunaonekana sisi ni kafiri, ni watu hawaamini, hawakubali mambo yale ambayo dunia inakubali. Na wanauliza, je, dunia nzima inaweza kuwa iko na makosa kufikiria ya vile mwanadamu atarudishwa katika mahali pa kunawiri na kuishi maisha marefu na kuona mema? Tunataka kujenga barabara na kuweka mabomba ya maji na kufanya nini? Hiyo ni fikira za kutumikia mwanadamu. Kanisa peke yake ndio hawana haja na hii mambo. Mbona hawaamini kile dunia nzima inaamini? Mbona hao wanatumia muda mrefu sana kusema ya kwamba tunafaa kumwabudu Mungu? Wanatengeneza ibada kubwa kule Uhuru Park, kama sasa Noel Jones ako kule Uhuru Park. Na mbona wanatumia muda wao mwingi kufanya vitu kama hizi badala ya kuomba Mungu kisha kuamini pamoja nasi, twende tukajenge barabara, Twende tukashughulikie mambo ya mwili wa maneno ya mwilini. Ni kwa sababu sisi tunaelewa ya kwamba after the flesh there is something else. Kuna mzunguko. Tulianza kwa kufanywa watu walio na mwili, tutafanyika tena watu wa rohoni tena. Amen. Bwana atukuzwe. Kwa sababu hiyo, ningependa leo nilete hili wazo la mafundisho ya siku ya leo kwa njia ambayo Bwana kwa neema yake anaweza kukupatia ufahamu ndio uweze kuelewa this dimension of prayer, hii mahali pa maombi ambayo ina mviringo, ina mzunguko kama huo. Prayer has a way in which it establishes the will of God from heaven in earth. Nimeona tumewekewa Matthew chapter number 6 verse number 9. Maombi inalo kusudi, ina fikira, inaleta wazo ya kwamba kile kitu ambacho kinahitajika katika maombi haya ni kwamba ufalme wa Mungu uliokuwa umepeanwa mikononi mwa Adam urejeshwe kwa Adam na ukuwe established mara tena hapa duniani, na kisha according to 1 Corinthians 15 ufalme huo sisi pamoja na Kristo tutaurudisha kwa baba yetu. So we are not having an enduring kingdom to own. Sisi ni wa baba yetu. Baada ya kila kitu ufalme huu utarejeshwa kwa baba yetu. So even the kingdom is going through a cycle. Even our life is going through a cycle. Even kile kitu chote ambacho tunapewa, it's in a cycle. Kila kitu ni cha baba yetu, kilitoka kwa baba yetu, kitarudi kwa baba yetu. That is why all creature must be saved. Lazima kila kiumbe kitafutiwe mahali katika uhuru wa wana wa Mungu kirejeshwe. Na ndio sababu kiumbe kinatafuta kurudishwa katika uhuru. Kwa nini? Ubatili wake umetokana na ubatili wa wana wa Mungu. Wana wa Mungu wakitolewa kwa ubatili wao, hizo vitu zitarudishwa. Zitarudishwa katika uhuru wao. Nimetumia maneno mengi sana leo kuelezea the cyclic nature and the eternal dimension of God's word of prayer. Basi maandiko inazungumza katika kitabu cha Mathayo cha Acts of Apostles mlango wa 6, Matendo ya Mitume mlango wa 6. Hili ni neno ambalo ningependa tu kulitumia kuelezea hili jambo kwa njia ya urahisi, niweke msingi ya yale mambo ambayo tunayaomba siku ya leo.
Maandiko hapa inazungumza juu ya vile ambavyo kanisa lilipokuwa likiongezeka. Awacha tusome from verse 1. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko. Let's go back. Manunguniko ya Wayahudi kwa wa Kigiriki juu ya Waibrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Now, so of course tunaelewa vile ambavyo kanisa siku hiyo watu hata walikuwa wanauza manyumba, mashamba, wanauza mali yao, wanaleta pamoja kwa ajili ya matumizi ya wote kwa jumla. Na sijui hilo jambo lilitokea wapi katika mawazo ya watu, lakini naamini ya kwamba kulikuwa na ile neema ya upendo ambao ulikuwa umezaliwa na kile kilichofanyika katika Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, na tutaisoma hivi karibuni. Kwa hivyo wakawa wana uhuru wa kuuza vitu zao na kuzileta kwa ajili ya matumizi ya pamoja. Lakini sasa this is the first place that we see tribalism. Hapa ndio mahali ya kwanza ambapo tunaona mgawanyiko ukija kwa misingi ya hawa ni Wagiriki na hawa ni Wahibrania. Wahibrania wajane wao walikuwa wanahudumiwa, lakini Wagiriki wajane wao hawakuwa wanahudumiwa. So kukazaliwa nini? Manunguniko. Kukawa na manunguniko. We'll see how this solution will be crafted. Haya, basi tuendelee verse number 2. Wale 12 wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Look at this. It is not desirable that we should leave the word of God and serve tables. Kwa hivyo ile kitu ambao hawa wameamua kufanya wale thenashara is to serve what? The word of God. Nataka tuelewe what the meaning of this is. We are here to serve the word of God. Maana hao katika vile walivyokuwa wakitembea na Kristo Yesu, walielewa ya kwamba Kristo Yesu ni neno la Mungu lilifanyika mwili, na hao ni wanafunzi wa Kristo. Kwa hivyo wanamtumikia Kristo, na kwa hivyo wanalitumikia neno la Mungu. So this is the image that is given here. We should not leave serving Christ or the Word of God or the Holy Spirit to serve tables. Verse number 3. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Now please look at this. Service, natural service, requires spiritual qualification. Kwa sababu gani? Hawa watu wanapitishiwa hapa natural service, lakini hao ndio ni wanafunzi wanapitishiwa hapa, lakini tomorrow they will be apostles. So lazima kwanza wafundishwe kufanya kazi ya mwilini, kama vile na hawa wa thenashara walikuwa na Kristo, walifundishwa kumtumikia Kristo katika mambo ya mwilini, kisha wamekuwa promoted into spiritual service of the word. Na sasa kuna wengine wamekuja wahudumiwe, wachaguliwe basi nao wahudumu katika mambo ya mwilini. Hatuna time nyingi ya kuingia katika haya mambo, the qualifications, lakini ningependa uangalie hizi vipengele. Please look at them. The first one is called what? Reputation. Reputation. Hapa maandiko inasema walioshuhudiwa kuwa wema. Reputation. Reputation is a public aggregate. Hii kushuhudiwa kuwa wema ni kitu ambacho kimefanyika ndani ya mtu ambacho kinahesabiwa na wengine. Ni wengine wanasema huyu mtu ni mwema, this person is good. Sasa hili ni jambo ambalo ni a leadership quality which comes from the Holy Spirit. Hii ni ushuhuda unaoshuhudiwa viongozi, lakini mwanzo wake ni Roho Mtakatifu. Ndio sababu hapa maandiko inasema ya kwamba wako na attested character or likeness, wako na mfano fulani ambao watu wakiangalia wanasema ya kwamba mfano huo ni mfano wa mtu mwema. They have an aggregate judgment ya character ya aina fulani, na maandiko inasema ya kwamba wako na sifa, they have reputation. This word repute inamaanisha kuna matangazo ya aina fulani ambayo imefanywa kwamba watu wanamjua huyu mtu. Si Si mtu tu ambaye anaweza chaguliwa bila kujulikana, because this is a form of an election. Ni watu wanahusika kuchagua watu ambao Mungu atatumia. This is the first indication of Christ-like government, ya kwamba kile tutakachochagua duniani kufanya kimechaguliwa mbinguni. Now hii jambo ni la muhimu sana kwa sababu it is a fundamental of prayer. Is a fundamental of prayer. Niseme kwa mfano, kama I don't know whether how to craft that. Lakini tuseme kwa mfano, kama mimi, tuseme mimi na Pastor Winnie ako hapa, thankfully she is here, I can use her. Kama mimi na mke wangu hatujaunda ndoa yetu kwa njia ambayo ina sifa nzuri na ambayo watu wanajua, watawezaje kuamini ya kwamba nina nia nzuri nikihusiana na wadada wengine kanisani? You get the picture that I'm saying about this. So nikasema tuombee, tuseme nitumie dada gani? Wacha nitumie dada Grace because she is part of the leadership here. Niseme nataka tuombee dada Grace na ninataka tumtembelee. If my relationship with my wife is wrong, will people pray? No. Wataona nina mawazo mengine ambayo sasa imeondoka kwa mke wangu imeenda kwa mtu mwingine. What if, sasa nataka kuongeza, what if there was an evidence? Kulikuwaga na ka story, inaitwa story au inaitwa dosari. You are saying what? Scandal. Kama kulikuwa na scandal mahali fulani, alafu huyo mtu niliyekuwa na scandal na yeye ndiye anasema tuombee. Hiyo maombi watu wataomba, huo atasema omba hiyo peke yako. Eh? What I'm trying to say is public reputation is a fundamental of prayer. Kuna vitu unaweza fanya, tukielezwa tukuombee, hatutaomba. Kwa sababu gani? There is an issue of reputation. Nimetumia hilo jambo la kuomba kwa sababu that is what I want to explain. Jambo la pili is the Holy Spirit. Lazima wajawe na Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, tunataka kuona hekima. Where does wisdom come from? The fear of the Lord. Please understand these things because they are very critical. Hao mtakaochagua walio na these qualifications, tutawaweka over this business. Kwa nini this business is necessary kutekelezwa? It needs an administration. This word business means administration. Inamaanisha serikali ya aina fulani, mipangilio ya aina fulani ambayo imewekwa kwa kusudi fulani. Media center, please lower the volume on my microphone. There is an echo ambayo inasumbua mimi kiasi. Haya, tuende verse number 4. Please keep the volume on your own recording vizuri. Na sisi tutahudumu katika, let's look at this. Na sisi tutahudumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Now we see ya kwamba for them, they are not serving the church, they are serving the word. Ni neno lilitumwa. Shida ya kanisa ni kufikiria Yesu alitumwa as the primary sending. No, Christ alikuwa chombo cha kubeba neno. Ni neno lilitumwa. Jesus Christ is a crucible. Ni chombo cha kubeba tume. Tume ilikuwa ya yule ambaye ni sehemu ya Mungu. Ni Mungu anakuja kupitia kwa hiyo tume. So Mungu anakuja kwa mfano gani? Neno. That's the man we are serving, called the Word. Na vile ambavyo the word is served, so also is prayer served. Ninataka kuleta hili jambo kwa njia ya urahisi tuweze kuelewa ya kwamba maombi si kile tuliita maombi. Kuna mahali fulani ambapo tuko sawa katika fikira zetu, but the primary definition of prayer iko na mahali fulani ambapo hatukushika kiini cha maombi. The nature of prayer. The nature of prayer is divinity. Na waombezi ni Kristo na Roho Mtakatifu.
Hao ndio tume ya kila kitu Baba anataka kifanywe, na kinafanywa kwa hao kujua ni nini kinahitajika kufanywa na kuomba katika mfano wa kutengeneza njia ya kukamilisha kilichokubaliana. I'm looking for the words. Baba, Roho na Mwana, Baba, Mwana na Roho wako na makubaliano. Kuna kitu kinahitajika kufanywa. Kama nini? Kama maumbile. In the beginning God created the heavens and the earth. Kuna kitu kinahitajika kufanywa, lakini kuna yule ambaye atakuwa juu ya vilindi vya maji, ni Roho Mtakatifu. Kuna yule ataneno ambaye ni neno la Mungu, ambaye itaweka all this creation in place. So neno linatumika ni let there be. Nataka uelewe, let there be ni maombi. Let there be is prayer. So God uses a prayer approach to do his things. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka kwenda polepole kwa sababu hili jambo likieleweka maombi kwetu itakuwa rahisi. Okay. Let there be light. What is that? Ni kuonyesha kuna upinzani. Upinzani ni nini? Ni giza. Lakini ni nani ataruhusu? The Father. So who is saying let there be? Christ. By what power? The Holy Spirit. I want you to see the structure of prayer. Ni kitu kinachounganisha au ni chombo kinachofanya kazi pamoja na neno, ndio zote mbili zizae mapenzi ya Mungu kufanyika. There is no word without prayer and there is no prayer without the word. Hakuna maombi bila neno na hakuna neno bila maombi. Maana ndio neno lifanyike, lazima maombi iweko. Another example. Katika Luka 1, wakati malaika alitembelea Mary, Mary alisema amen. Alitumia maneno haya kwa Kiebrania, na iwe kwangu vile ambavyo umesema. What is that? It's prayer. All agreement is framed in prayer. Kila aina ya makubaliano inabebwa kwa mpangilio unaoitwa maombi. Na sasa wacha nitumie sasa mimi na mke wangu. Ndoa yetu tunaiunganisha by the word and prayer. Si neno peke yake linafanya kazi kutengeneza hii ndoa. Ni neno na maombi. Na ndizo sisi wawili tunakubaliana kuhudumia. Kwa hivyo lazima pande yake aseme let there be, na ni lazima pande yangu niseme let there be. Nitasema wacha mimi na wewe tuwe mwili moja. That's prayer. Otherwise, how do you become one body without your consent? Mtafanyika mwili moja namna gani bila nyinyi kukubaliana? Ehe. So that prayer, hiyo structure ya ile mapenzi ya Mungu ya sisi tukue mwili moja, ndio ikuje kufanyika, lazima sisi wote wawili tukubaliane. That structure of that agreement is what's called prayer. Na inafanya kazi kupinga upinzani kupitia kwa makubaliano. Tuko pamoja wapendwa? Nimepita njia mrefu kwa sababu si jambo rahisi kuelezea, na nilikuwa nataka kuiweka msingi kwetu sasa kabla ya tufike siku ya Jumapili, because any prayer that's not corporate is disqualified. Nilisema hivi on Sunday. Kila ombi ambalo lina ubinafsi halina kibali. And by the way, ni sisi tu wakati mwingine tunafungwa macho na mambo ya kawaida, lakini hakuna kitu chochote kile ambacho tunakifanyaga kiwe cha binafsi. Nimekuwa mhandisi na kuna sehemu fulani nilitumika katika ujenzi, nilikuwa naongoza kikundi cha watu ambao tulikuwa tunajenga na hao mojawapo ya zile viwanda vya kutengeneza kawi katika nchi ya Kenya. So nimepewa kazi. Kazi hiyo kwangu mimi nilifurahia, maana niliona ninapelekana sambamba na vile maandiko nilikuwa naamini, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho kinaletwa na kuwa na stima katika nchi hii ni mwangaza. So I could relate with let there be light katika kazi niliyokuwa nikifanya ya uhandisi. Lakini tulikuwa kikundi kikubwa. Hey, tulikuwa kikundi kikubwa. Iko wakati mmoja ambapo katika ile site na ile kazi ilikuwa inaendelea, Watu wa kuajiriwa peke yake walikuwa kwa kampuni moja walikuwa 650, na lazima wapangwe for the business, lazima wapangwe. Sasa lile jambo tulikuwa tunalianza kwa mikutano. So the first things tulikuwa tunaketi na madirectors wa zile kampuni ambazo zinafanya kazi, project directors. So unaleta project director wa kandarasi hii na project director wa kandarasi hii na hii na hii na hii. Mwishowe tulikuwa tunamalizia na maneno ambayo ilikuwa very interesting. Tulikuwa tunasema, let us each do what we have agreed. It took me another 10 years before I knew we used to pray. Ilikuwa ni maombi na sikuwa ninajua. Sikuwa ninajua ni maombi tulikuwa tunafanya. Tukisema basi sasa wacha kila mmoja wetu afanye kile tumekubaliana. Kwa sababu niliongoza kandarasi zilikuwa 5 na ya consultant, na mimi ndio kiongozi kutoka kwa pande ya yule anajengewa hii mradi. So kuna ile consultant atafanya, kuna hizi 5 contractors watafanya, na mwishowe sasa lazima kila mtu afanye mahali pake. So tulikuwa tunatumia hayo maneno, let each one of us do what we have agreed. It was the closing minute. Na ilikuwa inahusika mimi sasa kufuatilia kila mtu kuona ya kwamba imefanyika. Kwa sababu gani? Mmoja akikosea mwenzake, kwa mfano kama yule anatengeneza msingi hakumaliza kutengeneza msingi, na kulikuwa mwingine ambaye alikuja, alikuwa aje asimamishe hizi chuma za kubeba waya za stima. Sasa yule wa kubeba waya za stima amechelewa kwa sababu ya wa kuweka msingi amechelewa, na kandarasi moja ilikuwa ya civil works, ilikuwa ya kuweka hizo misingi, ni tofauti na hii ingine ya ujenzi. Sasa unajua kitu moja, huyu wa kuweka msingi akichelewa, yule wa kuweka chuma anachelewa. Huyo akichelewa hakuwa anasema nimecheleweshwa na yule, alikuwa anasema nimecheleweshwa na employer, mwenye kazi amenichelewesha. So anaweka, tunaita claim, anaweka claim mwenye kandarasi amlipe. Halipishi yule alichelewa, analipisha mwenye kazi. So sasa mimi nilikuwa na hiyo record naifuata sana. What did we agree tufanye? Hiyo agreement imetoka kwa contract document ya kila mtu. Hatuwezi sema wewe wa kandarasi ya concrete sasa fanya kandarasi ya kuweka chuma. Hatuwezi kusema hivyo. Hata kama huyo wa kuweka chuma amelemewa, ni mimi nitambue amelemewa, nitafute njia ya vile ambavyo tutamsaidia ndio aweze kusaidia kufanya kazi yake kwa haraka. Na kandarasi moja ilifika tutafute chuma ya kukoroga, mashini ya kukoroga ile inabebwa na gari, inaitwa concrete mixer, concrete pump. Ilitubidi tununue moja kutoka Jerumani, milioni 40 iletwe, maana mwenye kutengeneza misingi anachelewa na anachelewesha kila mtu. Na hiyo mtu kila mtu anacheleweshwa, mwenye kazi ndio analipa. Tunaelewa hiyo maneno? Nimetumia hiyo jambo uelewe ya kwamba Mungu Baba ndio hupata hasara when the business has not been done, when his will has not been done. So hizi vitu vingine zote ni vipengele vya kufanya kazi. Amelituma neno, amemtuma Roho Mtakatifu. Wote wawili wanafanya kazi pamoja, wame establish serikali ya Mungu ndani yako. Hiyo serikali iko na kazi. Kazi hiyo inafanywa ndani yangu, inafanywa ndani ya Winnie, inafanywa ndani ya Pastor Wycliffe, ndani ya Pastor Mira, inafanywa ndani ya kila mmoja. Sisi wote tunafanyika kiumbe kimoja, tunafanyika mwili moja, ndio tufanye kazi moja, ndio mapenzi ya Baba itendeke. Lazima tukubaliane, tuseme iwe hivyo. So I want to close. Naona time yangu imeisha. Ninataka kufunga na Mathayo 18. Matthew chapter number 18. Second last scripture, kwa sababu tutarudi hapa katika kitabu cha Acts. Ndio uone hili jambo. Matthew 18 verse 18, and then tutasoma verse 18 to verse 20, alafu tutarudi katika kitabu cha Acts. Hapa inasema ya kwamba amin, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. So this is assigning the power to corporate agreement. Nguvu za Mungu zimeletwa into the corporate church.
Nguvu za Mungu zimeletwa kanisani. Verse number 19. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. So what is the action start point? The earth. What is, ni nini kile kinachofanya, ni nini kitaanza? Ni wawili kukubaliana. So ndio tuweze kukubaliana, tunapewa nini? Tunapewa neno la Mungu, tunapewa Roho Mtakatifu, tunapewa hekima, tunapewa that goodness, ile utu wema hiyo, tunapewa hizo vitu zote, vipengele za hizo vitu zote, ndio tuweze kukubaliana katika jambo ambalo ni la kiungu, naye Mungu anangoja that agreement. Ndio sababu maandiko inasema in Amos chapter number 3 verse number 7, Bwana hatendi jambo lolote until the prophetic word, his original intention, has become understood by the church. So prayer must be word connected. Hatuwezi omba maombi, siwezi sasa angalia pale kwa shamba niseme Baba naomba hii mahindi ikue kwa haraka. No, kuna step zile zimewekwa hiyo mahindi kukua. Siwezi kukiuka sheria ambazo zimewekwa. So I must calibrate my prayer to align with the word. Seed time harvest is us. Ni kitu imewekwa na Mungu. Siwezi kuomba hiyo kitu ibadilishwe. Na siwezi kusema, sisemi ya kwamba Mungu hawezi badilisha, hawezi harakisha, no. Nasema ya kwamba kitu cha kwanza ni kuomba kulingana na neno la Bwana. Kitu cha pili ni kuomba kulingana na kusudi ambalo si langu la kibinafsi. Let's continue. I had said Amos 3 verse 7. Yes. But let's go back to Matthew 18. Kwa kuwa, listen to this. For where two or three are gathered together in my name, I am there in their midst. Mungu lazima atengenezewe kikao cha kufanya kazi. Let's go back to verse 19. Anasema tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba. So this is an agreement in prayer. Ya watu wawili. Nani atafanya? Watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. So where did the Father come in? In the agreement. Please let's go back now to verse number 20. Kwa kuwa, why, for, where, or because, where, two or three. Where, two or three. This is why prayer is corporate. Ndio Baba afanye hiyo kitu unataka ifanyike, you must find the corporate dimension. And the singular starting point of a corporate dimension is the family. And that family consists, hiyo jamii inaundwa na mume na mke. Lazima there must be an agreement between the two dimensions. Na nikisema dimensions nasema male and female. Mume na mke, male and female. I'm not meaning husband and wife. I'm saying male and female. There must be that, lazima iwe na hiyo construct. Kwa sababu vitu za kiroho, sonship inazaliwa from the combination of two or three. Tutasoma haya mambo. Lakini maandiko inazungumza hapa juu ya vile ambavyo watafanya, for where two or three are gathered together in my name, I am there in their midst. Yeye Bwana Mungu huja when company has been formed. Kama hatujakubaliana katika kile ambacho neno la Mungu limetueleza, hatuwezi tengeneza mwanadamu kwa mfano wa Mungu. If me and my wife do not agree on the spiritual targets God has given us in this house, the church shall not flourish. Lazima tusikie Bwana, tuongozwe na Roho Mtakatifu, tukubaliane, tunene, tukubaliane, alafu kisha ifanywe. Which is why, hiyo ndio sababu moja ya kwa nini nilipendezwa sana na kuchukuaga break December. I spent time to listen to God. I spent time to talk to my wife. I spent time to build common fellowship. Na mambo yale ambayo tunakubaliana Mungu hufanya. Kisha tukiyapata kutoka hapo nyumbani na kuja naita wachungaji pamoja. Tena tunaizungumza katikati ya wachungaji.
Tukipita hapo, then we call the pastors and the workers together. Tunaita wahubiri na wafanyikazi pamoja. What are we building? A house for God to sit in and do what we shall pray. Tusipotengeneza hiyo kitu, tutakuwa tukiomba maombi isiyofanyika. Tulichukua muda mrefu sana wa kuomba na kutafuta kufanya vitu ambazo tulikuwa tumepingwa kwa sababu ya kutokuwa na makubaliano sisi wenyewe. Na wakati Mungu alipotuzungumzia hilo jambo in 2009, was it 2009, 2010, hatukulielewa. Hatukulielewa. Kwa hivyo hata wakati tulipokuwa tunafikiria kwamba tunatoka kwa mlengo huu tunajiunga tena, ndio sisi ni watu wanakubaliana, ndio tuweze kufanya zaidi, kumbe kule kupasuka na kutojua jinsi ya watu kwenda kazini, hatukuwa tumepitia mipangilio iliyokuwa inafaa kufanya, iliyokuwa inaweza kufanya Mungu aifanye kazi katikati yetu. And so we suffered a lot. Let's go back to the book of Acts chapter number 1. Nataka kusoma maneno tu machache hapa. Nataka kusoma verse number 14, alafu tutaenda mbele. Tusome verse 12 and then verse 14. Hapa Yesu ameshapaa, ameenda mbinguni. Verse 12 inasema, kwa kuwa, verse 12, then they returned to Jerusalem from the Mount of called Olives, which is near Jerusalem, a Sabbath day's journey. Mahali karibu tu. Alafu maandiko inasema verse 14, and they all continued with one accord in prayer and supplication with the women and Mary the mother of Jesus and with his brothers. Nataka uone this construction. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo moja katika kusali. Initially wakati nilisoma andiko hili, nilisikia mambo yale ambayo nilikuwa nimefundishwa. I didn't hear what it is saying. They didn't continue in prayer, they continued in one accord. And in prayer and supplication. Kile kitu kilichofanya wawe wakiomba ni kwa sababu they were in one accord. It is a fundamental. Kuna lile jambo ambalo nilikuwa nawaeleza about the progressive, vile neno la Mungu hutengenezwa linawekwa vipengele ambavyo inaanza na ile kitu tunaita proton principle. Inaanza kwa kutaja kilicho cha muhimu kwanza, alafu inaendelea kusema zile vitu ambazo zinatokea kutoka kwa hiyo, au kile kilicho cha muhimu cha kwanza, kilicho cha pili, alafu matokeo. So here what we are seeing, it is the issue here is one accord. Let me show it to you in chapter number 2. Katika mlango wa pili mstari wa kwanza, mlango wa pili mstari wa kwanza, Acts chapter 2 and verse number 1. Inasema, when the day of Pentecost had fully come, they were all with, tusome hii pamoja. Wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwa wote mahali pamoja. Listen to English. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. This is a foundation. Hii ndio jambo lilifanya Roho Mtakatifu akuje. It's not the prayer. Prayer ya Roho Mtakatifu si wanafunzi waliomba. Ni Yesu alisema, I go to my Father and I shall pray him. Alisema naenda kwa Baba yangu na nitamuomba na atawapa Roho Mtakatifu. The day was set, the prayer was made outside the disciples. Hawakujazwa Roho kwa sababu ya maombi waliokuwa wanaomba, no. Walijazwa Roho for being in one accord. Nilikuwa naeleza Pastor Godfrey tukija, nafikiri tulikuwa pale nje, ya kwamba ujazo wa Roho Mtakatifu unafaa kutafutwa in a corporate setting, not individuals at home. Maana Roho wa Mungu anataka kutengenezewa kikao na ule umoja. Maana mahali wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, tazama niko hapo. Mnataka ajaze watu Roho akiwa hayuko aje? Na yeye his manifestation is a corporate setting. Tunaelewana wapendwa? So prayer is answered. Prayer is a corporate activity. Inaweza anza na mtu mmoja, Na mwingine, mimi naomba, Winnie anaomba, we can start there. Lakini mahali tutakapokuwa tumejua hili kitu Mungu anataka tufanye, tuketi, tuongee, tukubaliane. That is where the performance will start. Mapenzi ya Mungu itatendeka hapa duniani kama vile ilivyo mbinguni, kwa sababu tumejua mapenzi ya Mungu ni gani mbinguni by revelation. But prayer is in the activity, executive arm. Maombi iko katika mahali pa haya mambo yafanywe. Ndio sababu maombi mengi ambayo imefanyika inafanyika kwa kusema na iwe hivyo, which is the word amen. Iwe hivyo aje? Vile neno limesema. Amen. Maana neno la Mungu is our place of meeting. We meet in Christ and then from there we can be able to tunaweza kuunganisha yale mambo ambayo yanahitajika yafanywe. So neno hili ambalo nilikuwa nataka kuliweka msingi ni jambo ambalo ni la muhimu sana. I am not sure whether this particular day there was prayer, lakini maandiko inasema they were all with one accord in one place. Verse 2. Kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo. That word sound is also interpreted voice. Na is one of the things that ambayo ina tuhitaji tuweze kusoma kiwango kwa kina kidogo, kwa sababu saa ingine maneno mengine yametumiwa na kizungu, yametumiwa kuashiria what was the experience rather than what was the original word. The experience was sound, the original word was voice. Maana nguvu zilizo katika neno la Mungu ziko invested in the voice, not in the sound and not in the word. Hilo jambo nimelisema vizuri. Nguvu za Mungu. Wacha nitumie maneno mawili, alafu kwa sababu sio somo la leo, nafikiri Bwana ataweza kukusaidia. Maandiko inasema the voice of the Lord is powerful. Mbona isiseme the word of the Lord is powerful? Why is it? Ni nini sababu ya the voice of the Lord is the one that splits the cedars of Lebanon? Kwa nini ni voice? Why not the word? Kwa sababu neno likipeanwa, ndani ya hilo neno kuna nguvu. Hizo nguvu haziko in the word, ziko in the voice. That is why wakati Roho Mtakatifu anapotembea au anapofanya kazi, anafanya watu wawe a voice. What we want to achieve at the end of prayer is a voice. Kile kitu ambacho tutatafuta katika mwisho wa mpangilio huu na masomo haya ya maombi ni tutengeneze sauti. Yes, sauti. Sauti ya kutafuta msaada is called a cry. Hiyo ndio Mungu husikia. Aliambia Musa, nimesikia kilio. What is that? It's a voice from humanity. Mungu naye ataachilia nini? A sound. Ndio sababu wakati Yohana Mtakatifu anapokuja hasemi I am the word of God, hasemi I am a prophet, anasema I am the voice crying in the wilderness. Amekuja, yeye ni sauti ambayo inaeleza watu tayarisheni njia za Bwana, lakini pia ni sauti inayomlilia Bwana. He was where prayer was happening that day. That is the pure definition of prayer. It's a place where the cry is released and the voice received. Prayer is the place where a cry is released and a voice is received. Na inafanyika ndani ya kikundi cha watu au ndani ya mtu ambaye ni tume. Na hapo ndipo Mungu hukaa. Ndio sababu utatu wa Mungu umeundwa katika neno na maombi. These are the two functions that are happening in the Trinity. Prayer and the word. Wanafunzi wakija at the apostolic level ya kutumwa na Mungu, they are constructed on earth like that. Vile mbinguni hivyo ndivyo wanaundwa. Wanaundwa wawe na umoja, na wanaundwa wawe na a cry, na wanaundwa wawe na a voice. The problem of today is that politics has allowed a voice in Kenya than the church. So what politics says happens, what the church prays does not happen. Sijui hiyo jambo vile ni jambo la muhimu sana. Sasa badala ya tujue ni kilio yetu inagojewa, do you know what we do?
Tunaita wahubiri kutoka ng'ambo to come and raise the cry. Mimi na mke wangu tunaweza ita Wycliffe akuje atusaidie kuinua kilio cha kile kitu tunahitaji Mungu afanye katika nyumba yetu. Bwana asifiwe sana. Wacha tufikishe hapo, tutakuja kuendelea. Ninaweka ile mambo, ile jambo nilisema superstructure, naweka picha pana ya mpate kuwa na mawazo ya maombi ni nini, ndio tukisema maombi ni si nini tutaelewa. Na ndio tuweze kuelewa mambo kama kwa mfano vile ambavyo maandiko inasema ya kwamba aombaye katika lugha, anenaye na lugha, he who speaks in a tongue speaks mysteries to God. Sisi ndio tuliweka neno pray. He who prays in a tongue. It's not prayer. It is speaking in tongues. It's not praying in tongues. Speaking in tongues. Speaks mysteries to God. What is that? A language of coordination, cooperation for the download of the mysteries. Eh? Bwana asifiwe. He who speaks in a tongue edifies himself, but he who prophesies edifies the church. Not prays in a tongue, speaks in a tongue. Sisi tulifanya ya kwamba tunaomba na lugha, eh? Ndio sasa Mungu afanye mambo. No. Speaking in tongues is a language of communion to download an understanding of mysteries. Ndio tuelewe kile ambacho tunafaa kuomba in understanding. Bwana asifiwe. Ndio sababu hata kuhubiri should be in understanding. He prophesied. He should be in understanding. Eh? Bwana Yesu atukuzwe. Tuko safarini. Eleza mwenzako tunaenda pole pole. Na mweleze waweza sikia kama hii maneno ni mangumu lakini itakubariki sana. It will really bless you. God bless you, Media Center. You can now close that chapter. Thank you for asante kwa sababu ya kutufanyia hiyo recording. Sasa ningependa kwa sababu nyinyi mko hapa na